Unapoenda kuiga nyimbo za mtu wa dunia, unapoenda kuiga nyimbo za mtu wa mataifa asiyookoka, kama alikuwa amefunikwa, sisi kuna uwepo wa Mungu, kuna uwepo wa pepo. Waganga wa kienyeji anapoenda kumtambikia mtu, hawezi kupandisha mapepo mpaka uwepo wa kipepo uwe umeshuka juu yake, ndipo anapandisha kukuambia matatizo yako. So hata kwa Mungu tunasubiri uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke juu yetu. Ukishuka juu yetu, unaanza kufungua maisha ya mtu, unaanza kuona shida na vifungo vilivyofungwa. Ndivyo tunavyotembea. Kuna uwepo wa kishetani na kuna uwepo wa Mungu. Huwezi kuchukua kitu kinachotendeka kwenye uwepo wa shetani ukakileta kwenye uwepo wa Mungu kikawa salama. Sema tena amina. Hao nikachukua kitu kilichotendeka kwenye uwepo wa giza nikakiingiza kwenye uwepo wa Mungu. Niliwaambia siku moja, ukitaka kukoka moto uendelee kuwaka, kagua kuni. Mwambie mwenzio, kagua kuni. Ukiwa na kuni moja kavu, una kuni tano mbichi. Kazi ya zile kuni tano mbichi zitazima na ile kavu. Sema tena amina. Kwa roho ya uchawi makanisani ni kuligeuza kanisa sasa, kulipeleka kwenye alama za dunia. Ndio maana tunakopi vitu duniani tunavileta kanisani. Kwa nini tunasema roho ya uchawi inakunywa damu za watu na kufanya maagano na watu waliokoka? Kwa hiyo inatenda kazi makanisani pasipo watu kujua. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu. Na kanisa halijastuka. Mtu anakaa anasikiza nyimbo ya dunia, amekopi muziki ule ule, amebadilisha tu neno, mahali waliposema baby yeye ameweka Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina. Ukianza kusikiliza zile nyimbo, hisia zilizotoka katika ulimwengu wa roho, tumeuruhusu ufalme wa giza kuoperate kanisani. Na kwa sababu tumeuruhusu kuoperate kanisani, unaanza kuzima taa pole pole, taa ya Mungu. Na kanisa likizimishwa taa, mtabaki gizani pasipo nyie kujua. Nyosha mkono wako, sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie kwenye dunia iliyojaa giza. Sema Mungu nisaidie. Leo nataka niongee na mtu. Nataka niongee na mtu ushtuke. Niliwaambia siku moja, hata ukiwa unasali hapa, viko viashiria vya uchawi vitakavyokuambia mchungaji tayari amekamatwa. Sema tena amina. Ndio maana nakufundisha uwe mlinzi wa kwangu, ili ukiviona piga goti, anza kumlilia Mungu. Sema Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie. Kanisa limefika papaya na hakuna, kwa sababu hatuwezi kukemea dhambi kama tutaona fedha kwa watu. Utamkemea mtu dhambi wakati umeona hela. Tumetukuza fedha kuliko nguvu ya Mungu. Toba makanisani haihubiriwi toka Januari, yaani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, ni mafundisho ya kutoa, kupanda, kutoa, kupanda. Humkumbushi huyu mtu kwamba kuna siku Yesu anarudi. Humwambii dhambi anazofanya, humwambii riziki aliyojifunga kiunoni mwake. Sema tena amina. Useme maisha anayoishi. Sema Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie. Roho ya uchawi inavyokunywa damu. Kwa nini wanawake wengi wanakaa na mapepo? Kwa nini mapepo yanapenda kukaa kwa mama? Kwa nini?
Si kwamba ni dhaifu ndio maana mapepo yanapenda kukaa kwako. Jambo la kwanza, unazo nguvu. Sema ninazo nguvu. Jambo la pili, wewe ndio unabeba uzao. Sema tena amina. Mwanamke ndiye anayebeba uzao. Kwa akiharibiwa uzao, ukishaharibiwa kwenye tumbo la mwanamke, hata ungezaliwa tayari ulishaharibiwa toka tumboni. Ndio maana shetani akimkamata mwanamke ameshakamata uzao, na ndani ya tumbo la mwanamke ndiko anakozaliwa hata mwanaume. Sema tena amina. Kwa akishaharibiwa huko, kizazi kimeharibika. Si kama naongea na mtu. Si kama naongea na mtu. Kuna nguvu lazima ikuache na kuna roho lazima ianguke kwako. Sema kuna nguvu lazima iniache na kuna roho lazima ianguke kwangu. Sema mchana wa leo. Sema niko tayari. Ongea kama kweli uko tayari. Sema niko tayari. Lazima ianguke kwangu. Sijasikia mtu akiongea. Sema lazima ianguke kwangu. Sema lazima ianguke kwangu. Sema siku ya leo lazima ianguke kwangu kwa jina la Yesu. Hii roho inatenda kazi kwa uwerevu. Tusome kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 17 ule mstari wa 19. Ule mstari wa 9, sorry. Ufunuo 17 mstari wa 9. Soma Ufunuo.
Ufunuo 17 mstari wa 9 ninasoma. Hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba.
Ufunuo 17 mstari wa 9.
Soma.
Hapo ndipo penye akili zile zenye hekima, vile vichwa saba ni vilima saba anavyokalia mwanamke huyo.
Hapo unaposoma sio penyewe. Ufunuo 17. Basi Biblia yako na yangu ziko tofauti. Nisome ya kwangu. Soma sorry. Mstari wa 6. Soma 6 tuone bana.
Nikamwona yule mwanamke
Nikamwona yule mwanamke
amelewa kwa damu ya watakatifu
amelewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu.
Nilipomwona yule mwanamke alielewa kwa damu ya watakatifu na damu ya mashahidi wa Yesu, nilipomwona katika roho nikastaajabu. Biblia haisemi kwamba alikunywa damu za walevi, haisemi kwamba alikunywa damu za wapagani. Biblia inasema alikunywa damu za watakatifu na mashahidi wa Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Anakunywaje hizo damu sasa? Kazi ya hii roho ya uchawi ni kulivamia kanisa, kupanda roho za uasherati makanisani. Leo ninapohubiri Injili, ziko madhabahu zingine wachungaji wanazini na washirika wao. Usiniangalie kwa huruma. Sema tena amina. Vitoto vidogo vinabikiriwa makanisani. Hiyo madhabahu, sikiliza niwaambie, madhabahu yoyote, mchungaji yoyote anayefanya zinaa katika ulimwengu wa roho, ile madhabahu ni lango la kuzimu. Na ndiko leo washirika wengi wanaikataa kweli, ndiko wanapenda kukimbilia.
Kipindi kimeanza kuchipuka chipuka, maziwa yameona,
wamelala nacho kanisani. Ni ile madhabahu inataka damu. Amekunywa damu za watakatifu. Sasa ikisha kunywa ile nguvu ya madhabahu inayokunywa damu, hawaruhusu kuhubiri kukataza. Leo kwa nini tunaongea uasherati makanisani? Kwa nini tunaongea uzinzi? Anaweza kuokoka mtu aliyepakwa mafuta na kuzimu.
Gumu duniani kama agano la zinaa. Niliwaambia siku moja, uchawi ukikutafuta eneo lolote ukakushindwa, pigo la mwisho la uchawi ni zinaa. Walimtafuta Samsoni kote wakashindwa, wakamwinulia Delila. Walipomwinulia Delila, Samsoni weza aliyekuwa anang'oa mageti kwa nywele zake, aliwapiga watu kwa taa ya punda, lakini kwa nguvu ya zinaa wakamkamata. Sema leo hiyo roho na ilani katika jina la Yesu. Sema na ilani kwa jina la Yesu. Ndio maana hii roho ya uchawi ikitaka kukuingia ili ichukue damu yako, itapitia ndoto. Sema ndoto. Sema tena ndoto. Sema ndoto. Mlango wa kwanza wa roho za uchawi ni ndoto. Kulala na watu waliokufa. Mama yako alikufa miaka mingi iliyopita, ndio unalala naye. Kufanya zinaa na watu usiowajua, hata kama unawajua.